Mtazamaji, tumerejea kwa mara nyingine, na kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni kufahamishe tu hiki ni kipindi maalum tunaangazia maisha na historia ya Mwalimu Nyerere, ikiwa leo Tanzania na hata Afrika kwa ujumla ama ulimwengu pia kwa ujumla tunaadhimisha miaka 23 tokea kifo cha mwasisi wa taifa hili la Tanzania, baba wa taifa pia, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi naitwa KEVIN LAMECK, na kama ambavyo nimekufahamisha, leo tunazungumza na mwanahistoria Mohamed Said ambaye pia ni mtunzi wa vitabu, akitupitisha kwenye maisha na kile ambacho twapaswa haswa kukiadhimisha ama kukikumbuka kama sehemu tu ya kile ambacho Mwalimu Nyerere alituachia kama alama na maana katika maisha yetu sisi tuliobaki hapa nchini Tanzania. Tuyazungumze haya mzee Saidi. Vitabu viko vingi sana vimezungumza juu ya Mwalimu Nyerere na maisha yake na vile ambavyo vilitendeka wakati wa uongozi wake. Wewe ni mtunzi wa vitabu, ni mwanahistoria. Hivi ambavyo tuko navyo kama sehemu ya matunzo ya historia na maisha ya Mwalimu Nyerere vimejitosheleza kiasi gani?
Kevin, wewe mtu mshari sana. Wewe unauliza maswali magumu namna hiyo. Kwani wewe mwenyewe ujibu? Wewe kwani hujui? Wewe usomi wewe?
Mimi inawezekana ninavyokutana navyo hujakutana navyo wewe.
Kuna kitu kimoja kwa kweli mimi kinanisikitisha. Na wengi nadhani wanaposoma historia ya Mwalimu Nyerere, hasa wale ambao ni umri wangu, tuliozaliwa miaka 50, ambao tumeona zile harakati, ingawa tulikuwa wadogo, ni kuwa waandishi kama vile wanaogopa kuwaleta watu wengine kwenye maisha ya Nyerere ya kudai uhuru. Inakuwa mwalimu wanamwacha peke yake,
Kama ambavyo ulizungumza kwa Bibi Titi.
Wanamwacha peke yake. Maka hata Titi hawataki kujua nini mchango wa Bibi Titi katika uhuru, nini mchango wa Oscar Kambona katika uhuru. Hawa ni watu hawatajwi kabisa. Kuna watu wa kawaida sana, watu ambao Mwalimu Nyerere daily alikuwa anakutana nao, na mwalimu akitaka kupumzika, make hebu tuache siasa tuwe mwingine. Mtu kama Mzee Mshume Kiyate, Hakuwa mwanasiasa wa kupanda pale jukwani, lakini alikuwa anahakikisha kuwa mwalimu hapungukiwi, nyumba ya Mwalimu Nyerere haipungukiwi kitu chochote, kuanzia chakula chake mpaka mahitaji mengine ya nyumbani.
Jukwani.
Hawagusi. Fikiria historia tano imeandikwa na Kivukoni. Mimi nimesoma documents za kina Sykes. Hawa ndio watu walioanzisha harakati za kupigania uhuru hapa. Baba yao kuanzia African Association mwaka 1929. Wamenipa faili mimi, nikipunguza uongo zinafika hivi. Hawakwenda kumwambia Bwana Ali, hebu tupe faili, tupe historia ya.
Taarifa za historia hizo, naam.
Wanaandika tu kutoka vichwa vyao. Na hili ndio tatizo. Nakwambia umeuliza swali gumu kwa sababu leo tuna kitabu hapa cha Mwalimu Nyerere. Mimi nimeshiriki katika watu ambao walihojiwa, na mimi walinihoji siku za mwanzo za Mwalimu Nyerere. Alikuja hapa Profesa Shivji mwenyewe, kaja na Saida Othman na Ngwaza Kamata. Tulikaa pale nihoji vya kutosha na nikawapa vitu vya kutosha. Lakini swali ni kuwa, je, yale yote ambayo nimeeleza umeweza kuyatia kwenye kitabu? Inawezekana labda umeona irrelevant, kwa sio muhimu. Sasa kwa upande wangu mimi naona kuwa historia ya mwalimu bado haijajitosheleza.
Na ni watu tu ambao walikuwa kando yake ama kuna mengine hata ya mwalimu pia ambayo hayasemwi?
Yapo mengi ya mwalimu ambayo sema watu wanahisi mwalimu ni mkubwa mno, tusimseme kwa hapa alikosea mwalimu, aliposema hatuna haja. Sawa, lazima tuweke heshima, lazima tuweke staha. Mkubwa haambiwi kadha kadha kadha, lakini kuna mambo muhimu katika historia ya Tanganyika lazima yasemwe, na yatakaposemwa watu watakapojua ndiyo wataweza kujua tulitoka wapi.
Kwa hiyo hilo tunalitupa kama lawama sasa kwa waandishi wenyewe ama?
Nitakupa kitu kimoja, mapenzi yaliyokuwepo zamani baina ya wananchi, makabila mbalimbali, imani mbalimbali, hayapo leo. Huu ni ukweli, hayapo. Jiulize, vipi Mwalimu Nyerere anakwenda Yuno, ile dhifa ya kumwaga ya safari ya kwanza 55 inafanyika kwenye jengo la Aljamiatul Islamia fi Tanganyika.
Naam.
Hiki kilikuwa chama cha Waislamu wa Tanganyika. Ile safari ile sasa wanataka kumwaga mwalimu, basi walifanya dhifa ya kumwaga pale kwenye jengo lile.
Na mtu ambaye alikuwa anakusanya fedha zile za safari ya Mwalimu Nyerere alikuwa Idi Faizi Mafongo, ambaye alikuwa ndio mweka hazina wa Jamiatu Islamia na ndio mweka hazina wa TANU. Vitu hivyo navyogopa havisemwi.
Havisemwi. Unafikiri ni kwa nini mzee Saidi? Nikuulize jambo. Mwalimu Nyerere ni miongoni mwa watu ambao walikuwa akikiri pia pale ambapo anakosea.
Hofu tu.
Nimemwona mara kadhaa anazungumza juu ya vyama vya ushirika, nimemwona serikali zile za mitaa wakati fulani alizifuta akazirejesha, na akakiri wazi kwamba ni miongoni mwa makosa ambayo niliyafanya.
Akazirejesha.
Nini ambacho kinatokea sasa leo mpaka tunakuwa na hizo hofu sasa za kuandika pia mengine ambayo hayafahamiki?
Kuna neno la Kiingereza wanalitumia wanaitwa sycophancy, yani ule kujipendekeza. Kuna watu wengine wanaona kuwa kama kujipendekeza hawezi kukaa vizuri. Mimi nilipochapa kitabu hiki kilitoka kwanza kwa Kiingereza na nimefahamishwa kuwa watu wengi hawakupenda.
Naam.
Hawakupenda kwa nini? Sasa huyu anaandika nini huyu? Atakueleza nini? Historia ya Mwalimu sote tunajua hii historia gani? Kwa sababu nimemleta mtu kama Abdul Sykes, alikuwa mkono wa kulia kwa Mwalimu Nyerere, kadi yake namba 3, kadi namba 2 Ali Sykes, kadi namba 1 Julius Kambarage Nyerere, kadi namba 4 Dossa Azizi, kadi namba 5 Dennis Pombea, Mnyasa huyu. Na alikuwa kiongozi kwenye taa. Kadi namba 6 Domo Kechibudei, kadi namba 7 hii na ugomvi. Mimi nimeona baada bwana basi mimi nipitia nyaraka zake baada ya kufa, nimeona kaandika pale, anasema kadi yake namba 7. Umeonyesha wanaye. Kaandika kwa mkono kabisa. Lakini nimezungumza na mjukuu wa Mzee Rupia, Joyce. Akasema hapana. Akaniambia kwanza babu akipenda sana namba 7. Akasema ni kadi namba 7 ni ya babu ile. Kanambia. Na siku na yeye na Joyce tulikwenda kivukoni kule, alikuwa anatengeneza kaburi la babu yake. Walikuja wale walimu pale. Ili nalileta, akasema hapa tunazo register hapa. Ukipata nafasi njoo tutizame. Tunaweza kuona Ilikuwa ya nani?
Kadi namba 7 ilikuwa ya nani?
Unaona? Sasa vitu kama hivi ni kuwa havina madhara, lakini watu tu kwa kujipendekeza tu wanataka hapana, abakie mwalimu peke hapa kwenye history, lakini tunaiua history yetu.
Nikuulize jingine mzee Saidi.
Na
Leo tunazungumza miaka 23 baadaye. Vuguvugu huku nje linazungumza sana juu ya mageuzi ya katiba, mabadiliko ya katiba na mengine. Nikurejeshe nyuma kidogo, wakati tunatengeneza katiba ya Tanganyika, nini ambacho kilikuwemo na hisia za watu zilikuwa vipi?
Kevin, ila katiba la sasa wala lisituzungushe sana.
Mimi nataka nikurejeshe nyuma kwa mtazamaji ambaye anatutizama, walau sasa alinganishe hiki ambacho tunasema leo na kile ambacho kilikuwepo kipindi hiko.
Ndio, okay. Ukigusa katiba umejipiga mwenyewe risasi mguuni. Twani ngalijaribu hiyo. Watanganyika nyinyi, sisi tuko hapo kwa udhamini. Haya, na nyinyi mnasema sasa mmeshapiga hatua. Hebu tutengenezeni katiba. Mnataka hii mapendekezo ya katiba, mnataka iweje? Hii bwana, mimi nimepata mswada wa kitabu mwenyewe anaandika Dr. Vedasto Kyaruzi. Vedasto Kyaruzi na Abdul Sykes ndio walibadili taa kutoka ule msimamo wa zamani, ule chama tu cha Afrika, chama Afrika, kukifanya kuwa sasa kiwe chama cha siasa mwaka 50 alipoingia madarakani. Sasa Kyaruzi kaandika yale waliofanya. Sasa anaeleza vipi walivyokuwa wanaandika katiba hii. Kulikuwa na yeye mwenyewe Dr. Kyaruzi, Hamza Mwapachu, Luciano Sere. Hawa walikuwa na grupu yao wanaita Action Group. Kama utapata kitabu cha Judith Listowel.
Naam.
Mimi nilikuwa nacho hapa kitabu, sijui kimekwenda wapi. Nayo nani tu, nayo nani yake hapa. Nayo photocopy yake. Hii bwana, The Making of Tanganyika. Na baada ya kupata mswada ule wa mwenyewe wa Dr.
Naam.
Kyaruzi, na alinipa Juma Mwapachu, yakausoma wote ule. Hamza Mwapachu, hiyo Action Group, yuko Hamza Mwapachu, yuko Dr. Kyaruzi, yuko na Dr. Chere.
Naam.
Walitengeneza mapendekezo. Alafu kulikuwa na kamati ndani ya taa. Alikuwa Hamza Mwapachu, Abdul Sykes, Vedasto Kyaruzi, Sheikh Hassan bin Amiri, Saidi Chaurembo, Steven Muhando.
Ndani ile ya ile kamati walikuwa naita mwenyewe TAA Political Subcommittee, wakatengeneza mapendekezo wanatakaje hii nchi itawaliwe.
Yeah, action.
Kuna vitu viwili walivisema kuwa tunataka kwanza uchaguzi katika kuchagua wajumbe wa Legico, baraza la kutunga sheria la Uingereza. Tunataka tuchague, tupige kura, kura moja mtu mmoja. Baada ya miaka 13 tunataka Waingereza mtupe nchi yetu. Katiba hiyo, katiba hiyo.
Naam.
Sasa nimekuonyesha kidogo tu uone hatari ya katiba. Mimi nimekupeni nyinyi nguvu ya kutoa mapendekezo, mnataka tuondoke kwenye nchi. Basi wale wote walafukuza pa Dar es Salaam. Maana nasema kufukuza kwa sababu wale pa transfer Hamza Mwapachu akajikuta yuko kisiwani. Na sio. Sere kaondolewa hapa. Kiaruza akapelekwa Morogoro, tena wamempa adhabu ende jela pale akatibiwa wagonjwa wafungwa. Akamtoa pale akapelekwa Nzega. Ikawa pigo kubwa, TAA imepigwa. Sasa wanazungumzia katiba. Kwa sababu katiba ikija katiba hapa vitaingizwa vipengele, kwani katiba silishakamilika?
Kila mtu na la kwake.
Silishakamilika. Lakini sasa wewe bwana unasema maswali yako bwana, unauliza maswali. Wewe unajua tu unataka niseme mimi. Wewe kwa nini usemi ukanisaidia?
Wakati tunahitimisha Mzee Saidi, natamani kujua pia moja. Mama Maria ni miongoni mwa watu ambao pia wanatajwa kumpa nguvu sana Mwalimu Nyerere kipindi hiko. Na leo pia ukizungumza kuna mengi yanazungumzwa, unajua kuhusu mke na mume na mengine, namna ambavyo wanapaswa kushirikiana, kusapotiana katika baadhi ya mambo. Tukumbushe nyuma kidogo, Mama Maria alicheza kwenye nafasi yake kiasi gani?
Mimi Mama Maria sikupata kuzungumza naye wala simjui, lakini namjua shoga yake Mama Daisy. Mama Daisy mimi ni mama yangu. Mama yangu kwa maana kuwa alikuwa shoga mama yangu.
Okay.
Dar es Salaam ilikuwa ndogo pale, usiku tukipata wao wako hapo sikukuu na Agre jirani tu kina mama wale.
Naam.
Anasema Mama Maria tumekaa naye hapa nyumbani kwa Bwana Abdul pamoja na mumewe.
Naam.
Na Mama Maria hakukaa, hakubweteka. Wakati mwalimu anahangaika, wote walikuwa wanahangaika viongozi wale. Anasema Maria yeye akaja na mradi wa kufungua duka la mafuta taa. Hili duka likafunguliwa mtaa wa Mchikichi na Livingstone pale. Na marafiki zake, mashuga zake alikuwa Bichiku binti Saidi Kisusa, na alikuwa na wanaye wawili, mmoja akiitwa Mwalimu Sakina, alikuwa mwalimu wa shule, Mwalimu Sakina na Mwalimu Fatina, na wote kusomesha Aljamiat Islamia Muslim School, na wanawake wengine wa pale Kariakoo pale.
Naam.
Duka la Mama Maria lile. Kwa hiyo mtu akitaka mafuta taa tena hendi, unajua siasa zina mambo yake, aende na duka la Mwindi, duka la Mwarabu. Sasa hebu kanichukulie kwa Mama Maria pale.
Nenda kwa Mama Maria.
Mako anampa biashara mwanamke mwenzao, mwanatano mwenzao.
Wanamsupport. Naam, naam.
Na akishinda pale kutwa nzima bwana. Basi chakula cha pale dukani, maka wakati mwingine alikuwa anakuja na mtoto pale. Abdul Sykes anamwambia Mama Daisy, hakikisha saa 7 kamili chakula kwa kimefika pale. Na alikuwa anapeleka kile chakula, alikuwa mtoto wa Abdul Sykes anaitwa Daisy. Yeye kaandika mengi sana kuhusu hizi harakati, kaona kwa macho yake.
Mama Maria. Naam, naam.
Kamwona mwalimu, kajua na mwalimu, yeye binti mdogo. Asemi mwalimu alikuwa akitoka Pugu akija pale nyumbani kwa baba, kazi yangu mimi ilikuwa kumtengenezea mwalimu chai.
Naam.
Naam.
Mengi yanazungumzwa, kuna watu wanazungumza kuhusiana na issue ya kura tatu na mengine hivyo. Lakini nirejee tu kwako kwa mtizamo wa kawaida. Mwalimu Nyerere leo tunamwadhimisha miaka 23 tokea amefariki.
Naam.
Yepi makubwa ambayo unayakumbuka kutoka kwake kwenye hizo harakati zote ambazo tumezizungumza ambazo sijui zilikusisimua, zilikufurahisha ama vipi?
Hotuba mbili ambazo mwalimu aliweza kubadilisha msimamo wa watu wa siasa kali. Unajua ndani ya TANU kulikuwa na watu wa siasa kali. Stephen Mhando, siasa kali. Hamza Mwapachu. Usione ile kusoma University of Wales Cardiff, kuwa labda
Itamtuliza.
itamtuliza wale Waingereza wakimchukua Hamza Mwapachu kama mtu hatari kuwa leftist. Stephen Mhando, nani Zuberi Mtemvu ndio kwa General Secretary, Secretary General.
Wote hao Mwalimu alikuwa mtu moderate, eh? Na hao walikuwa na uhusiano mkubwa na Fabian Society.
Naam.
Fabian Society ni chama ndani ya chama. Wakiwasukuma tano, daini nchi yenu bwana, hii kuna watu kukalia nchi za watu bwana, hawazungu hao bwana, ndani ya Labour Party. Akina John Hatcher hao, naona kitabu chake huyu John Hatcher huyu alikuja mpaka hapa na akahutubia mkutano wa tano, na yeye ndo alikuja na fikra ya kuwa tano ni lazima mna na tawi la wanawake ndani. Sema sisi Labour Party tunapata kura nyingi wanawake, lazima mwalete wanawake. Ndo akaanzisha huyu John Hatcher. Sasa Mwalimu katika mkutano ule Waingereza walisema fanyeni tufanye uchaguzi, lakini yale masharti aliyoweka yalikuwa masharti magumu.
Kwa magumu.
Tano akasema sisi hatuingii na mkutano kama huu, hatuingii na uchaguzi kama huu.
Masharti magumu.
Watu wakali katika tano, Zuberi Mtemvu mwenyewe na Sheikh Ismail Takadiri, hawa kabisa. Na mtu ilikuwa mimi nimezungumza na mzee Germano Pacha Tabora wakati naandika kitabu cha research, akasema kumwambia mwanatanu kuwa aingie kwenye kura tatu ni sasa kumwambia mwanatanu ajipake kinyesi. Walikwenda kiasi hicho kwa sisi, yani sisi tujipake kinyesi, eh? Zuberi Mtemvu anasema nini? Tumpigie muhindi, tumpigie mzungu, tumpigie na sisi kukura. Kwa lipi? Hii nchi yao sisi. Tena mimi nimezungumza na mzee Mtemvu uso kwa macho. Ukimletea jambo la kura tatu anakuja juu sana. Mwalimu akajua hii chama hii sasa tutapata vipi uhuru?
Tatizo hili.
Na wakati mwingine unakaa unauliza unasema hizi hamasa, wakati mwingine hizi hamasa pande zote, na ndio muuliza habari za nani za katiba. Unaona hamasa ya CCM katika mchakato wa katiba, wewe unauona?
Mchakato.
Nakwambia Kevin, wewe unajua, lakini unataka niseme mimi. Sasa mwalimu pale alitoa hotuba siku ile baada ya ile ajenda ilipofika, mwalimu akajitoa kiti akamwachia nani, mzee Kihere. Na Kihere alipomsimamisha Sheikh Abdalla Rashid Sembe akasema mimi naunga mkono tuingie kwenye kura tatu. Vurugu ikatokea, mkutano hakuweza kuendelea, ulivunjika, ulivunjwa, tuseme adjourn, tuseme kuvunjika, walihairisha mpaka siku ya pili. Mwalimu ndo akaja katika hizo hotuba mbili ambazo mimi nakwambia hapana, yao sana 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 sana.
Nzuri kwako.
Ukiniuliza wewe kitu gani cha mwalimu hiyo, akatoa mfano wa mtu aliyelima shamba, shamba likamea vizuri, mazao yakapevuka vizuri, imebakia yesa kwenda kuvuna, lakini hawezi kuvuna kwa sababu mbele ya shamba lake kuna mto una tope, kwenda kule upande wa pili lazima aingie kwenye tope achafuke.
Naam.
Mwalimu akauliza vipi? Lakini mimi siwezi kusema kama mwenyewe mwalimu anavyohadithia.
Naam.
Sasa ataogopa tope ile, ataogopa tope ache mazao yake yaliwe na nyani.
Aache mazao yateketea.
Mtu mwenye akili yake akwambia hapana, nitaingia nitavuna mazao yangu, nitaleta huku nyumbani kwangu, nitatia kwenye ghala zangu, nitakoga, narudi kwa msafi.
Naam.
Siku wakapiga kura ya kupiga kura kukubalia kuingia ama kutoingia, wale waliomsikiliza mwalimu wakashinda. Lakini ile hotuba ilikuwa hotuba nzuri.
Nzuri. Naam.
Na siku ya pili sasa Mwalimu Nyerere akazungumza na wananchi kwa sasa tunakwenda kwenye hatua nyingine sasa. Kwa nini tumeamua sisi kupiga kura, kuingia kwenye kura tatu? Kwa hiyo mwenye anajihisi yeye anazo sifa asisite, akajiandikishe. Tupige kura tatu, tuiondoe kura tatu, tuchukue nchi yetu. Sasa pale mwalimu alizungumza, ananiambia, anaenda hadithia mzee Waikela. Mimi ni haya yote wananiambia watu walioona na walikuwa wachezaji ndani ya timu hiyo. Anasema tumeanza mkutano vizuri hapa bwana, nyimbo za Tano League, watu wamehamasika, mwanja umejaa. Mwalimu akapanda kilingeni kuzungumza. Mwalimu akazungumza, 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 na mwalimu yote unamjua, mwalimu alikuwa hodari, hodari wa kuzungumza.
Kuzungumza naam.
Akasema sisi tunawaambia Waingereza, Waingereza watupe nchi yetu, na kama hawataki kutupa nchi yetu, kwa sababu anajua nguvu ya Waingereza, sisi tuwezi kunywa silaha.
Naam, naam.
Sisi tutamshtakia Mungu. Alipofika pale mwalimu alilia machozi, alikaa kasa kulia. Anasema mzee Waikela, anasema uwanja mzima siku ile ule, zile nyimbo tulizoandaza za Usiligi zote tumesahau, zote tuliangusha kilio. Anasema siku ya pili ofisi tunafungua saa moja asubuhi, tunafunga saa 6 usiku, watu wanakuja kujibu.
Kuchukua kadi za tano namna hii. Mwalimu kawapa matumaini kuwa sisi tunachukua nchi yetu hii, kura tatu kitu gani?
Tuna uwezo wa kuichukua nchi yetu. Mzee Saidi, muda wetu umekwenda kweli kweli. La mwisho natamani sana tuhitimishe. Tumwenzi vipi Mwalimu Nyerere, haswa vijana hawa rika langu hili ambalo ndo kwanza?
Njia bora kumwenzi Mwalimu, kwanza tuijue historia ya kweli ya nchi hii, tuandike historia ya kweli, na kila mtu aliyepigania uhuru wa nchi hii apate haki yake. Nimekuambia Alimshamu hapo alimfungulia Mama Maria duka,
Kibanda cha mafuta,
nyumba yake ametoa kafanya ofisi. Hayuko peke yake aliyofanya hivi.
wako wengi.
Ukienda Tabora kule utakuta kina mama Nyanga binti Changbe, Zarura binti Abrahmani. Ukienda Mbeya akina binti huyu mama unani akiitwa Fatma Matola mfanya. Ukienda Tanga, ukienda Moshi akina Halima Selengia, akina Lucy Lameki, Amina Kinabo, mama binti Maalim. Hawa wanawake wafanya mambo makubwa.
Kuna mambo
Kama nisingeliandika kitabu cha Abdul Sykes hakuna mtu angejua historia ya Mwalimu, ingepotea.
ingepotea nao
Sasa kwanza historia hii iandikwe kwa dhamiri ya kila, ya kuondoa ile hofu kwa labda tutampunguzia nafasi ya Mwalimu. Nafasi ya Mwalimu, hakuna mtu anaweza kuchukua nafasi ya Mwalimu katika uhuru wa Tanganyika.
nchi yetu nao.
Mchango wake ni mkubwa kupita kiasi. Kwa njia kuu ya kumwenzi Mwalimu, kwanza tujue historia yetu, kwa sababu mengi ambayo yalikuwa kule yamefutika kwa sababu watu hawajui historia. Wanadhani labda makabila kwa makabila ni maadui, watu wenye imani tofauti ni maadui. Nchi hii haikuwa hivyo, na kama ingekuwa hivyo Nyerere asingechukua uongozi ule.
Mzee Saidi, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Asante sana. Mtazamaji, tumezungumza na mzee Mohamed Said, mengi yamezungumzwa, lakini muda wetu tu, amini wakati ujao tutamtafuta na kuendelea kuzungumza mengi kuhusiana na historia na kile ambacho kilifanywa na muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi naitwa Kevin Lameck, kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumekuwa nao hapa leo, basi tukutakie wakati mwema.
14 Oktoba, Happy Nyerere Day. NYERERE Day.